Unapotengeneza timu, kwanza cha kwanza watu watakiwa fahamu Simba hakuwa mbali na ubingwa. Maana kwa mbali maana yake katika misimu yote unaiona hiyo mitatu ambayo Yanga bingwa, Simba yupo kwenye top 3. Maana alikuwa ni mshindani pia. Mtu ambaye top 3 ama top 2, maana ni mshindani wa yule aliyekuwa bingwa. Na mtu akiwa mshindani maana yake anakuwa yupo karibu na ubingwa. Kwa hiyo maana yake yule aliyekuwa bingwa akidrop, basi huyu ambaye alikuwa ni mshindani wake pia anaweza kuwa bingwa. Ushafahamu mzuri? Kwa maana kinachofanyika hapa na kutokea hichi kipindi hiki si kitu cha ajabu, kwa sababu mshindani wa Yanga African Sports Club katika soka la Tanzania hapa ni Simba Sports Club. Kwa hiyo maana yake mpaka sasa hivi Simba alichokichuma na anachokionyesha si kitu cha ajabu. Ni kitu ambacho walikidhamiria, walikifanya katika msimu huu, wameamua kuanza upya. Lakini mara nyingi timu kubwa huwa haianzi upya, itaanza upya kwa sura tu za wachezaji, kwa sababu kwanza hata kwenye quality hata kwenda, yani tofauti na timu ikiwa ndogo, hata kwenda mbali kwenye quality, na hata kwenye hamasa bado hamasa itakuwepo, viongozi ni wale wale, wenyewe sema zile jitihada, zile mbinu, technique zote zile wanakuwa wanazijua bado viongozi, sababu hawakubadilisha. Unajua kuna tofauti kwamba timu inaanza tena upya, kwamba timu nzima mpaka viongozi, hapana. Ni wachezaji tu na benchi la ufundi ndio limeanza upya, lakini asilimia kubwa ya klabu ni watu wale wale ambao walikuwa mwanzo ndio bado wapo. Kwa hiyo kila sehemu ambayo wanatakiwa wapite, wanajua wapi wapite, basi wao wanafahamu. Kwa hiyo na maplayer ambao waliokuja ni wapya tu kwa majina, kwa sababu watu kuwafahamu, lakini kwenye quality bado wana quality nzuri, na ndio maana ukiangalia unaweza ukaipimia tu Simba na Yanga, Simba na Azam, ila huwezi ukipimia Simba na timu zingine. Kuna gap kubwa sana kutokana na quality ambayo uko nayo, na ndio maana mpaka hicho ambacho kinachotokea na tunachokiona si kitu cha ajabu, ni kitu ambacho kipo kwenye mpangilio mzuri, na ndio maana mpaka sasa hivi wanaongoza ligi tofauti ya mchezo mmoja dhidi ya Yanga. Kwa hiyo natumaini na naamini zaidi kwamba msimu huu unaweza kuwa msimu mzuri zaidi kwa upande wao. Unajua kuna wakati unaweza ukawa usichukue makombe, lakini kuna dalili ukaiona kwamba msimu ujao ukawa mafanikio zaidi kwako. Ushafahamu mzuri, sababu unaweza ukapoteza, lakini unapotezaje? Ushafahamu mzuri? Kuna wakati unapoteza mapema sana mpaka unaona dufu, shughuli imeisha. Ushafahamu mzuri? Lakini msimu huu ukiona kabisa kwamba hapa kutakuwa na upinzani utakuwepo ambao si wa kawaida, kwa sababu hata ukiangalia mechi ambazo walizopoteza dhidi ya Coast na Coast sare na Yanga mpinzani wake huyo, ushafahamu mzuri, 1-0. Ushafahamu mzuri. Baada hapo waka recover haraka zaidi. Hii mara nyingi kushapotezaga sehemu kama hizi, washangaa mboka sawa, mechi tatu nne ushazipoteza, lakini wamerecover haraka zaidi. Na overrecover wamechuma alama zao, na mpinzani wao ambao ndo wa kwanza kabisa nambari 1 ambaye ni Yanga, naye kapoteza alama. Kwa sasa hivi gap limepungua la point kwenye 5 mpaka kwa kwenye 2. Kwa naona mlolongo wao ni mzuri, naona hii plani yao ni plani nzuri, na hata timu yao sasa hivi ukiangalia ipo kwenye shape nzuri, mwalimu anafanya kazi nzuri, hawashindi tu, imagine wameshinda pia. Wanashinda na wanaonesha kwamba kwa nini wanashinda. Mpira mzuri wanacheza, starehe ipo, burudani ipo, mashabiki wanafurahi, hakuna lawama. Hata akipoteza mchezo hakuna lawama kama ilivyokuwa mwanzo. Unaona energy kwa wachezaji. Kwa hiyo naamini kupitia hapa alipofikia, kilichobaki sasa ni viongozi wao kufanya kazi kweli ya uongozi, yani kufanya sasa kuangalia mapungufu sehemu ipi ambayo anatakiwa, unajua kuna mapungufu na kuongeza nguvu. Sasa hivi Simba anatakiwa waongeze nguvu, sio mapungufu tena. Sababu mapungufu ilikuwa mwanzo, ndio maana wakabadilisha timu nzima, imekuja timu hii. Sasa timu hii iliyokuja, kwamba kinachotakiwa sio tena kuangalia mapungufu tena, sio tena kuondoa 10 kuingiza 10. Kinachotakiwa hapo ni kuongeza nguvu pale ambapo tunahisi kidogo nguvu yake imekuwa ni ndogo. Mfano pembeni huku iongezeke nguvu zaidi. Katikati pale inside 10 iongezeke nguvu zaidi, ili kuwa push na walikuwepo kupata ile strong team ambayo italeta mafanikio makubwa kwa hapo.
Bwana, hapo hapo kwenye Inside 10, Jean Charles Ahoua michezo 10, goli 5, asisti 4, lakini watu wanasema hapo bado hajachangamka. Unamzungumzia ama unamwona ni mchezaji wa aina gani? Lakini je, Simba kweli wanalazimika kutafuta namba 10 mwingine licha ya namba hizi kupiga kelele za Ahoua?
Ni mchezaji mzuri, sio mbaya, ila kwa mahitaji ya Simba bado wanahitaji kutafuta zaidi ya labda Labda nafikiri labda awe ana kingine zaidi ya hiki. Awe na kingine zaidi ya hiki, lakini kwa jinsi Simba ilivyo, wachezaji ambao waliopita Simba waliotukionyesha bado anatakiwa ani aoneshe zaidi. Mfano, ngoja mfano mmoja, si mfananishi na huyo mchezaji, ni mfano tu. Yanga alikuwa wakati ule, Yanga kabla hajakuwa Yanga hii, ile Yanga kina Molinga. Top scorer Yanga alikuwa ni Molinga bila shaka, lakini kihali halisi ulikuwa ukiambua David Molinga Falcao anastahili kubaki kwenye kikosi cha Yanga, uko unasemaje? Kwa nini hapana wakati mtu ni top scorer? Anashukuru. Ni mchezaji mzuri. Na mimi mara nyingi huwa siangalii namba, sababu namba sometimes ina tabia kukuongopea pia. Lakini je, kile yale majukumu ambao wanahitaji kama mashabiki ama club kwa mchezaji kweli anayo 100%? Iko vile? Ushaona nzuri. Na hizo namba hizo alizozitengeneza kwenye nyakati gani? Kwenye mechi gani? Ushafahamu mzuri? Mfano hai Pacome hakuwa na msimu mzuri toka msimu umeanza. Lakini leo hiyo akasema Pacome mchezaji mbaya. Kwa sababu ndani ya msimu huu kuna matukio kafanya katika nyakati ngumu ambao klabu imepata nini? Imepata alama 3. Ushafahamu mzuri? Kwa tegemea umefunga goli 5 kwenye nyakati gani? Muda gani? Ndio kama mfano wangu nilipokupa kwa Falcao. Kapiga goli 12 msimu kumalizika kwenye ligi. Nyakati gani? Muda gani?
Wanasimba wanasema hapo ni muda mchache tuna timu, labda kuna kitu kingine.
Ndio maana nikasema labda awe na kingine anacho kimejificha kwa upande wake. Lakini kama ni hichi alichonacho hichi ndo yani hiki ndo kimefika pale, basi ile sehemu pia inahitaji kuongeza nguvu zaidi. Na hata kama ataongeza, basi aje mtu mwingine pia aongeze nguvu zaidi. Ushafahamu vizuri, kwa sababu ndio nakwambia walipofikia Simba sasa hivi sio tena kubomoa wala kusema kurekebisha hapo huko. Sasa hivi wapo kwenye kuongezea nguvu.
Sasa Bwana Zuzu Pacome umemtaja hapo, mchezaji ambaye msimu uliopita alikuwa na wakati mzuri sana licha ya majeraha. Msimu huu pia amekuwa ni miongoni mwa key players kwenye kikosi cha Young Africans. Anatajwa kuwa kwenye mazungumzo ya kandarasi mpya. Simba SC wanatajwa pia. Unahisi kuna nafasi ya Pacome kujiunga na Simba, lakini ni mchezaji wa aina gani?
Ni kwanza unajua mara nyingi mchezaji klabu yake ile ndio huwa na nafasi kubwa kuliko klabu nyingine aina yote. Na sidhani kama kutakuwa kuna urahisi kwa sababu Yanga wanaona impact ya Pacome kwenye kikosi chao. Na unaporuhusu silaha yako kwenda kujiunga kwa mpinzani wako labda kwa kushinda kuelewana kiasi, maana yake unazidi kumuimarisha mpinzani. Jua imarishwi. Mpinzani anatakiwa umwache aendelee kujitafuta. Ushafahamu vizuri eh? Kwa sababu mpinzani ukisema yani asijitafute ajipate ni mtihani. Ndio nakwambia mpinzani wa Yanga ni Simba. Sasa ukikubali silaha yako iende kwa mpinzani wako, maana yake unampa silaha ambayo haibahatishi, ni silaha muhimu. Tazama mfano hilo hii, licha ya watu kusema umri wa Chama umekwenda, lakini Chama amekuja kwenye kikosi cha Yanga kuna matokeo mengi sana ambayo yalikuwa wakati mgumu Chama kaweza kufanya kwa mepesi, kwa sababu ni silaha ambayo haijakwisha kumalizika, ni silaha ambayo bado ina uwezo kutoa na ikamdhuru mtu. Sasa unapotoa sasa ukikubali sasa silaha yako itoke ende kwa mpinzani wako, maana unakwenda kumpa nguvu zaidi mpinzani wako. Kwa mimi ninachokiona hapo ni klabu nafikiri watakuwa tayari zaidi kwa kumsikiliza mchezaji nini anachokitaka. Lengo ni kumbakisha kwenye kikosi chao, sababu na pia ukiangalia Yanga bado wana malengo marefu zaidi, sababu mmoja ya malengo yao pia ni kufanya vizuri kwa mashindano ya kimataifa. Sasa utafanyaje vizuri ikiwa unaziachia quality? Ili uziachie quality kwanza fikia malengo yako. Hata japo hata 90%, afu tuone kwamba malengo yalikuwa ni haya, lakini umefikia hapa, kwa uwezo wangu umeishia hapa. Hata kama ile quality itaiachia basi haina shida. Tunaamua kuanza upya, ila sio kwa wakati huu ambao sasa wewe unataka kufikia malengo afu ukaamua kupoteza quality kama ile, inakuwa bado haukuwa serious katika maandalizi yako.
Kikosi cha Simba kina Elie Mpanzu ambaye bado hajaanza kuonekana uwanjani, lakini sajili yake imekamilika. Mchezaji gani ambaye kwa namna unavyoliona kuelekea dirisha dogo nafasi yake ya kuvua jezi ya Simba kimataifa Iko kubwa zaidi.
Ili kumpisha nani?
Elie Mpanzu
Kwa nini wametimia ali?
ametimia.
Mimi nafikiri wakadili zaidi na upande wa golini, kwa sababu wana makipa wawili ambao level yao inafanana. Unajua, yani mfano mchukue Casillas pamoja na yani De Gea na Onana. Shanzuri, yani uweke sehemu moja. Hapo lazima uchague mmoja kumpoteza, kwa sababu mafahali wawili wa kazi moja. Quality haiwezi kukaa hususan kwa goalkeeper. Ndani inawezekana. Kwa sababu kipa ni jambo gumu sana kufanya substitute ya goalkeeper. Labda ufanye rotation, leo acheze huyu, kesho acheze huyu, kitu ambacho makipa wengi hakipendi. Isha kutokea Barcelona hiyo, ilikuwa Ter Stegen pamoja na Bravo. Bravo alikuwa anadaka kwenye La Liga pamoja na La Liga, yes La Liga. Stegen anadaka Copa del Rey pamoja na Champions League. La Liga mechi 38 huku kujumlisha anapata kama mechi 20 na kitu. Lakini mwisho wa siku Stegen akataka kupata nafasi ya uhakika, yani aanze kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Na pia Bravo naye akataka hiyo. Mwisho wa siku Bravo akaenda Man City na Stegen akabaki Barcelona. Kwa maana yake, kwa hiyo kama ikitokea nani apanguswe, mimi nafikiri kwenye nafasi ya goalkeeper ndio kuna mwanya mkubwa sana wa kuamua Mpanzu aingie kwenye kikosi.
Hapo unazungumzia sasa linda mlango wa kimataifa kutoka
Maana pale kuna Kamara alafu kuna nani Ayub. Kwa ukiangalia hapo unaona kabisa sababu wote ni quality moja hizi. Wote ni makipa wazuri. Shafa mzuri alafu pia una Manula unaye. Kwa uwezo kung'ang'ania nafasi moja, yani ukapoteza nafasi. Shafa mzuri.
na watumishi hewa.
Inakuwa hiyo ni uongo kwa sababu ukiamua kwenda na Kamara maki Ayubu hapa atakuwa yuko kwenye bench. Pia una Manula pia unaye ambaye naye anamalizia mkataba wake huo, ambaye ni quality na una Ali Salim, shafa mzuri. Kwa lazima afu na yule nani wa Del, kwa lazima utaamua. Mimi nafikiri yani nafasi kubwa ambayo itakiamua ni ya goalkeeper.
Sasa Bwana Ricardo, tuhamie Young Africans leo wana mchezo jioni saa 12 pale Azam Complex na watakuwa wanakaribisha Tabora United. Wanaendelea kumkosa Ibrahim Bacca. Ni mchezo wa aina gani? Wapi Young Africans watahangaishwa au mchezo utakuwa kwa namna gani?
Mara nyingi ligi yetu ilipofikia ikicheza labda kidogo at least Azam. Azam labda. Lakini hata Azam pia, yani Azam, Simba pamoja na Yanga. Kuelezea mchezo ugumu wake kabla huwa ni uongo. Believe. Mara nyingi huwa tunaonaga mambo kwa magumu labda kwenye pitch. Lakini mwanzo huko hauoni kwamba Tabora itakwenda kumzuia Yanga wapi. Hauoni. Kutokana na quality ya Yanga na quality ya Tabora. Na hata mwenendo wa Tabora kwenye ligi na mwenendo wa Yanga kwenye ligi. Unaona kabisa kwamba Yanga anakwenda kuvuna alama tatu. Ushauri mzuri. Labda ugumu ni magoli tu kutokuwa labda mengi. Lakini unaona kabisa alama zinakwenda kuvunwa na Yanga dhidi ya Tabora. Ushauri mzuri. Sasa labda sasa ndani ya pitch ndio unaweza kupata surprise. Ndio ligi yetu inavyokuwa. Na mara nyingi surprise inakuwaga wakicheza viwanja vya nje, sio hapa vizuri kama hivi Chamazi au kama KMC pale. Labda vya mikoani, at least labda vya mikoani ndio unaweza kupata ule upinzani ugumu, kwa sababu mikoani mara nyingi viwanja huwa vinatoka, yani huwa vinakuwa vinaamua mchezo kwa design mbili, fitness na quality. Lakini ile technique mara nyingi hakunaga mikoani. Kwa mara nyingi kule fitness. Sasa na timu za mikoani zina kwenye fitness wako vizuri kwenye fit. Ndio mechi inakuwa ngumu, ila tu kwenye quality sasa. Ukisikia Simba kapata pointi 3 au Yanga kapata pointi 3 mikoani, basi quality imefanyaje? Imeamua. Ila sio technique. Ushafahamu vizuri. Lakini ukija huku sasa kwenye viwanja vizuri vya KMC labda Benjamin Mkapa, Chamazi pale, ushafahamu vizuri. Mara nyingi pale mambo matatu wanafanya kazi. Lakini sana mawili kuliko moja. Kwanza technique inafanya kazi. Pili quality, afu fitness ndio inafuata. Sasa ndio maana timu nyingi ndogo ndogo zikija pale zinapata wakati mgumu. Hata pasi nne unaona timu inashindwa kupiga. Kwa sababu gani? Viwanja vinataka mbinu kwanza. Una mbinu gani? Yaani umeandaa nini? Shamba mzuri, una quality gani? Shamba mzuri. Sasa wao wanabaki kwenye fitness sasa. Kuona kuwa ni ngumu sasa kuweza kupata alama au kuleta ushindani mgumu kwa mpinzani mkubwa kama Yanga ama Simba ama Azam. Kwa mwisho wa siku labda wanachofanya wao ni kupunguza tu idadi ya magoli. Ndio baada ya kufungwa labda 5 utafungwa 1, 2, ndio sikia leo Yanga kapata wakati mgumu, lakini ukiangalia mchezo wenyewe huoni ugumu wote. Timu hata kufika golini haifiki. Shamba nzuri, unaona tu kabisa kipa amekaa amerelax, unaona tu kipa anapata nani, kuna ile Kuna ile yenyewe anasema kupata clean sheet na kuvuna clean sheet. Maana kama anaenda kuvuna tu clean sheet basi. Shamba nzuri kutokana na jinsi timu zilivyo. Kwa hiyo sioni ugumu wote. Naona tu kwamba Yanga anakwenda kuvuna alama tatu, labda tupate surprise.
Sawa sawa, labda tupate surprise. Surprise nyingine ambayo Watanzania wameipata msimu huu imekuwa ni safu ya ushambuliaji ya Dar es Salaam Young Africans. Una Prince Dube, una Jean Baleke, una Kennedy Musonda, una Clement Mzize, lakini washambuliaji hawa wanne wamefunga magoli 3 pekee, wakati mchezaji kama Maxi ana goli 3 yeye mwenyewe. Prince Dube akiongoza safu hii ya ushambuliaji michezo 9 bila bao. Watu wameanza kumuita mwajiri wa hewa huko. Kwako wewe ni striker wa namna gani na nini kina msibu Dube kwa sasa?
Nyakati tu. Unajua cha kwanza yani hauwezi kumhukumu sana kwa sababu ni mchezaji ambaye tunamfahamu. Ingelikuwa ni igizo ambalo hatukuwahi kuliona, tungedoubt, tungesema Yanga wamepigwa, si ndio eh? Lakini hatuwezi kudoubt vibaya kwa sababu ni mchezaji ambaye tunamfahamu uwezo wake. Timu walikuwepo na mpaka kufika pale kwamba Yanga walimuona huko alipo, ndio maana wakamleta pale. Na hata usajili wake ambao ulivyotangazwa, hakuna mshabiki wa timu yote aliyepinga wala aliyedoubt usajili wake. Lakini sasa kinachotokea ni hali halisi, yani ni hali, yani wanasema ni nyakati mbaya za mpito kwa mchezaji mzuri ambazo zimemkuta. Kila mchezaji anamkutiaga duniani. Kisha kutokea hata kwa Alex Sanchez, katoka Arsenal wa moto kaenda Man U, kaenda ku struggle. Kisha toka kwa Fernando Torres, katoka Liverpool wa moto kaenda Chelsea, ka struggle. Mwisho wa siku hawakumpa pressure. Waliendelea kwenda naye, akawapa kile ambacho alichostahili kuwapa. Kwa hiyo mimi naamini kwa Dube bado, kwa sababu michezo ndio wala mchezo wa fikiri ndio mchezo wa 10 anacheza, wa 10 9 leo wa 10. Bado kuna mchezo wa kucheza leo wa 10 yake, kuna mchezo 20 pia itabaki, si ndio? Yupo mchezaji ambaye ashakuja, nakumbuka Yanga alikuwa bora raundi ya kwanza, anaitwa Boniface Ambani, ambaye alifunga magoli 13. Kama sio ni Ambani ama Ambani, yes Ambani. 13 raundi ya kwanza. 13 raundi ya kwanza. Fahamu vizuri. Lakini kwa bahati mbaya raundi ya pili alifunga goli hili, akaishia na magoli 14 tu. Umefahamu vizuri? Kwa alikuwa na wakati mzuri raundi ya kwanza, akana wakati mgumu mzunguko wa pili. Kwa hiyo ukiangalia bado siwezi kudoubt kusema kwamba ameshindwa, kwa sababu amesaini miaka miwili, bado ana nafasi ya kuimprove zaidi na kuonesha kwamba kwa nini Yanga amesajili, sababu hata mwanzo wake alikuwa mbaya. Ameanza kwenye pre-season kafunga magoli tumeona, kwenye Champions League kafunga magoli tumeona, kuja kwenye nini kwenye tena mfululizo alifunga kwenye ngao kafunga magoli tumeona. Ligi tu ndio imekuwa na wakati mgumu. Kwa hiyo inaonyesha kwamba kwa kile ambacho nyuma alichotuonesha kwamba ni striker ambaye ni stahiki na alistahili kusajiliwa Yanga. Ila hapa kati anapitia tu upepo mbaya. Unajua upepo ulivyo, ukiwa unakosa magoli alafu unajua kuna ni bora kukosa magoli alafu uwe unafunga. At least itazidi kukurudishia ile hali ya kujiamini. Ila ukiwa unakosa magoli alafu na mechi inaisha hupati goli na siku zinazidi kwenda, zinakutoa katika mchezo. Kwa mimi naamini sasa hivi inatakiwa ni muda ambao kukaa benchi la ufundi, labda viongozi, mashabiki wasimpe pressure zaidi. Watakiwa ni muda ambao wa kumuhendo zaidi, sababu ni striker ambaye ni mzuri. Kama ataclick vizuri ataweza kuwapa kitu kikubwa zaidi. Kwa hiyo ni muda ambao sio kumpa pressure. Ukimpa pressure unaweza kumpoteza. Sio nzuri, wasimpe pressure na aombe Mungu asipate majeraha ili aendelee kuwa hivi hivi, naamini atarudi kwa wakati mzuri na atafunga magoli tu.
Sawa sawa, huyo ni Prince Dube na Young Africans yake. Lakini ukiangalia pia namna ambavyo Young Africans inacheza, wanatengeneza nafasi nyingi sana. Nyingi sana. Sehemu gani wanapaswa kuimprove hususan kwenye washambuliaji?
Ni kufunga tu. Kwa sababu wote wakiangalia kwa bahati, umesema hapa, kwa bahati mbaya wote ukitazama si Dube hajafunga. Hata wenzie naye hawana ile naniliu zile numbers za kusema kwamba labda Dube zikampa wakati mgumu. Shamba mzuri, Ila wana hali nzuri wanapoingia. Yaani wote unaona kabisa wanacheza vizuri. Akiingia Mzize anacheza vizuri, Dube naye anacheza vizuri, lakini Baleke anacheza vizuri, ila tu ugumu unakuja pale kwenye kudumbukiza. Kwa si jambo la mtu mmoja, si Dube peke yake, ni jambo la striker, yani striker nzima ya Yanga ile, striker nzima ya Yanga ile ni jambo ambalo lina wakati mgumu kwa upande wao. Na si tu striker nzima, hata timu nzima pia ya Yanga, sababu zamani alikuwa kama afungi huyo Mzize atafunga Ki, atafunga nani, atafunga nani, Chama atafunga nani, atafunga nani, sio Chama, Nzengeli atafunga nani. Waligana namba tena, ilikuwa mpaka mechi hizi mechi za ngapi hizi za ya 10, magoli yao yalikuwa Pacome sio na goli 5, Nzengeli na goli 4, sijui Zikia na goli 7. Shamba mzuri, wamegana namba. Lakini sasa hivi mwana msimu huu kwamba unajua kwamba ni jambo ambalo ni wakati ni jambo gumu, si tu kwa nani, kwa Dube, kwa timu nzima. Nafikiri anaongoza kwa magoli anaweza akawa ni nani? Ana goli ngapi? Anamfuatia Baka. Ana goli 2. Umeona, unajua yuko wapi Aziz Ki? Pacome ndo kafunga. Pacome ana goli 2 bila shaka. 2 ama 3 na sikosei. Alifunga mechi na JKT, akafunga na naniliu. Ana goli 2, yes ndio. Chama naye ana goli Chama. Kwa hiyo unaona kabisa kama tofauti na msimu uliopita kwamba Yanga mpaka sasa hivi kwa kila mtu amegawana magoli, huyu 3, huyu 4, huyu 5. Lakini mpaka sasa hivi anaongoza na 3, wanafuata wote na mawili mawili. Tena ndani yake kuna beki ndani yake humo ndani. Kwa hiyo ni si wakati mgumu kwa mtu mmoja tu. Ni wakati mgumu kwa timu nzima ya Yanga kwenye swala la kufunga magoli.
Sawa sawa. Kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa mara baada ya mchezo, nadhani ulikuwa kimataifa wa Young Africans kama sio wa ligi, alizungumza Ali Kamwe kwamba tayari timu imefanya usajili wa wachezaji wawili
Kwani naye pia atakujua nikamue utanitoa damu eh?
kiwamo ni mshambuliaji mmoja. Sasa maswali mawili ya mwisho kwa Young Africans. Moja ni mchezaji gani kwenye eneo la ushambuliaji anakwenda kumpisha huyo striker mpya, lakini wewe kama mzee wa zandani, striker gani ambaye tayari amemwaga wino pale Jangwani?
Hiyo sikupata hiyo taarifa, sio mnafiki. Unajua sio kila jambo unataka kuwa wa kwanza kulipata. Hata kama labda una sifa hiyo. Kwa sababu ukiforce hivyo mwisho wa siku utakuwa unaongopea watu. Sio mzuri, ndio utaongopea watu kwamba saa 7 kamili natoa habari ya Yanga namchukua nani. Alafu saa 7 kamili na posti biashara ya pikipiki. Biashara hiyo itakiwi. Yaani lengo ni upate tension namna. Mimi mara nyingi sitaki kupata tension. Mimi nafanya kitu ambacho kile ambacho kimekuja kwenye mkono wangu nitafikishia watu na wapate. Kwa hiyo nikiwa sina hilo jambo, sina. Lakini pia ukiangalia unaona kabisa hii nafasi kama kweli umesajili striker. Umesajili nani striker? Basi unaona kabisa kuna mtu pale anakwenda kumpisha striker na si mtu mwingine.
Ila
Nikiangalia sababu pale nani sasa mchoka mkopo Baleke. Na kwa maelezo ya mwalimu alieleza, unakumbuka maelezo ya mwalimu? Inatosha kabisa kujua kama anaweza kumpisha mwenzi akampisha.
ke Katu.
Yaani inatosha kwa sababu ukiangalia wamemchukua kwa mkopo na kwa maelezo ya mwalimu kaelezea kabisa kama mimi katika matumizi yangu na kwenda na hawa. Yaani huyu ni wa ziada. Sasa akipata striker ambaye wa uhakika zaidi akajua nikiongeza watatu kuna impact kwangu, fikiri anaweza akamwazia Baleke.
Sawa. Bwana Momo, mwisho kabisa kwa kumalizia, bwana, tumecheza michezo 10 mpaka sasa ya ligi, wengine wakiwa na zaidi. Kwa namna ambavyo ligi imekwenda mpaka sasa, hebu nitajie matarajio ya top 4 yako msimu huu.
Top 4 pale ni wale wale tu.
Nani wa kwanza na nani wa nne?
Hiyo wa kwanza bado, sababu ni unajua hii ligi ni marathon eh. Alafu kuna injury mbele. Lakini mpaka sasa hivi ukiangalia ni kwa wanasema kwa current mpaka sasa hivi tulipofikia hapo. Unamuona kabisa Yanga, Simba, unamuona kabisa nani hapa kwenye kazi hapa kati ya yani Big Stars na Azam, lakini tamba Azam afu atakuja Big Stars 4.
Bingwa. Namba 2. Azam 3. 4. Kumaliza.
Current kwa yani unajua nikisema kwa fomu ya hapa katika michezo hii 10, kwa hii 10 naiona yani nimetoa hiyo msimamo, lakini kwa mpaka ligi kumalizika unaweza ukazitoa asilimia, ukazigawa asilimia, ukampa Yanga asilimia saa nyingine katika asilimia hizo ukazigawa ukampa Yanga saa nyingine asilimia 40, ukampa asilimia 50.
Current. 50.
No, yes, ukampa asilimia 50. Simba ukampa asilimia 40.
40.
No, nikampa asilimia 30 Simba.
30. 20.
10, 15 nikampa Azam, Tano nikampa Big Stars.
Hizo za ubingwa.
Hizo za ubingwa.
Nafasi ya ulozi kwenye soka letu?
Uchawi?
Ulozi
Sasa mambo kwa Afrika ni ngumu kuyaacha, sio tu Tanzania, Afrika nzima mambo yapo. Hata mfano Waarabu wakija hapa kucheza mechi na sisi hapa, cha kwanza kabisa
msikitini.
ile gari ile hawapandi mpaka waeke naniliu adhana simu kwenye simu adhana, afu wanaitia kwenye gari afu wanafunga mlango. Ile simu inaadhini ila Allah mpaka inamalizika ile, afu ndo wanaingia.
Ulozi huo.
Kwa sababu unajua Afrika ya mambo ya wani Afrika ukisikia, ndio maana mpaka leo hii kamati ya mashindano haikosekani.
Bwana, shukrani sana.
Kuna benchi la ufundi. Kuna benchi la ufundi ambalo unajua ile la makocha.
Kamati
Si ipo benchi la ufundi. Lakini benchi la ufundi limegawanyika mara mbili. Kuna benchi la ufundi ndani ya picha, kuna benchi la ufundi.
benchi la
Picha. Chukua hiyo kwa una.
bwana, shukrani sana.
Haya.
Bwana huyo ni Ricardo Momo ambaye umemsikia hapo amezungumza mengi kabisa kuhusiana na football ya nchi yetu. Sijui namna gani mambo yamekwenda, lakini timu kwa namna ambavyo umeziona, michezo inavyoenda, bingwa mtarajiwa na vitu vingine vingi sana. Mimi ni Joel Thomas Professor, na kamera hapo yupo Hirali Daud HD.